Mtazamaji wa Baraka TV, na kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama tukiwa wazima kabisa na tumefika katika nyumba hii ya ibada kuweza kumwadhimisha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ametutendea. Tupo katika kanisa hili la Area Mission Tanganyika, Area Mission Katavi, ambapo tutashiriki ibada ya siku hii ya leo, na kiongozi wa ibada hii ya leo atakuwa ni Mchungaji Emmanuel Simpanze ambaye ni katibu mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Rukwa. Lakini pia mara baada ya kuisha kwa ibada hii ya kawaida ya siku ya Jumapili, basi moja kwa moja tutaungana katika ibada ya awamu ya pili ambayo ni maalum kwa ajili ya kumsimika mwenyekiti wa Area Mission ambaye ni Mchungaji Charles Kasuku Mwaikole ambaye hii leo atasimikwa na Baba Askofu Conrad Nguvumali ambaye ni askofu kiongozi wa kanisa la Moravian Tanzania, lakini pia akiwa ni askofu wa jimbo la Rukwa. Basi namna hiyo, msikilizaji, nikukaribisha sana katika ibada hizi mbili. Nikutakia usikivu mwema utakaoendelea katika ibada hii kutoka kanisa la Area Mission hapa Katavi mjini Mpanda. Asante na ubarikiwe na Jehova.
Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Amin. Niombe wakati huu tushirikiane wimbo kutoka katika nyimbo za Kikristo 160.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi niombe wenye utaratibu, liturujia zetu ni ule ukurasa wa kwanza, ibada ya siku ya Bwana, ule utaratibu wa kwanza na ni ukurasa wa kwanza. Katika liturujia zetu ni ibada ya siku ya Bwana, utaratibu wa kwanza na ukurasa ule wa kwanza. Niombe tufuatane kwa pamoja. Tumesimama mbele za Mungu mtakatifu, kwa hiyo tujijue kuwa tu wenye dhambi, tupige magoti na kuungama dhambi zetu. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa kwa kutofuata njia zako takatifu. Tumekuwa kama kondoo waliopotea. Tumefuata mno mawazo na tamaa zetu. Tumeziharifu sheria zako takatifu. Tumeacha yaliyotupasa kutenda, tumeyatenda yasiyotupasa kutenda, wala uzima hatunao. Uturehemu wewe Bwana, sisi maskini wenye dhambi. Utuachilie Mungu tunaoungama dhambi zetu, uturudishe tunaotubu kwa ahadi zako ulizoahidia wanadamu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa ajili yake Baba wa rehema, utujalie tuyatende tangu leo mambo ya utakatifu, ya haki na kiasi. Jina lako takatifu litukuzwe. Amen. Asante, niombe ushirika ukae tafadhali. Mwenyezi Mungu huihakikisha neema yake, ndivyo asemavyo yeye aliye juu, aliyetukuka aishiye milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, mahali patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Amen. Mwana kondoo ameshinda. Mwana Kondoo ameshinda. Sante, wakati huu ni wakati wa kusoma zaburi ya kupokezana, na kabla ya zaburi, kwanza tutakapokuwa tumesoma zaburi, tutaomba praise, tutajiandaa kwa ajili ya kuomba na kumshukuru Mungu. Lakini wakati huu kabla ya kusoma hiyo zaburi, ni waombe kwaya kuu muweze kumsifu Mungu na kwaya ya Ebeneza. Tamsifu Mungu wakati huu kwa wimbo wenu mmoja mmoja. Karibu.
Asante sana, asante sana kwaya kuu kwa wimbo mzuri. Karibuni kwaya ya Ebeneza.
Niombe tupashe tuweze kumshukuru Mungu kwa mazito matatu. Asante sana jamani, bila hata kigelegele kile. Aya, niombe tusimame tushirikiane Zaburi sura ya 50 mstari wa 7.
Vigelegele kwenu. Aya, niombe tusimame tushirikiane Zaburi sura ya 50 mstari wa 7. Enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Tolee Mungu. Tushirikiane ule mstari wa 15. Ukaniitie siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Amen. Karibu praise.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili.
Mikononi mwako Bwana, kainue Bwana, kaistahilishe Bwana, kawatumie watumishi wako ambao wako mahali hapa Bwana, wakaitende kazi kwa kadri ya mapenzi yako. Ninaomba Bwana, tukiamini kwamba hakika utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Niombe sasa wakati huu tunapokwenda kusikiliza masomo, somo la kwanza na somo la pili, niwaalike tena kwaya ya uinjilisti, kwaya ya uinjilisti hapa Mpanda mjini, na kisha itafuata kwaya ya Bethania Emau, na wasomaji wote wa masomo la kwanza na la pili tutasimama kwa pamoja, ili akianza msomaji wa kwanza na wa pili afuate. Karibu.
Haleluya.
Taarifa kwamba tuna ibada mbili na hatutoki, tutabaki hapa hapa, na kwa sababu tutabaki hapa hapa, niombe wanakwaya, tukisema kwamba tuimbe hapa, tusichukue muda mrefu. Haleluya! Kwa hiyo niombe, itakuwa na hesabu wanakwaya, mjitahidi wimbo wako usizidi dakika 8. Sasa hapa kama kule ni ukaguzi pia. Haleluya! Basi tuwashukuru na tumshukuru Mungu na kuwapongeza waimbaji wa kwaya ya Uinjilisti na kwaya ya Bethania Emau kwa masomo matatu na vigelegele. Asante sana, Mungu awabariki. Karibu wasomaji wa masomo, somo la kwanza na somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe wote ili tuweze kusikiliza somo la pili. Somo la pili linapatikana katika waraka wa Paulo Mtume kwa Warumi sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 25. Barua ya Paulo Mtume kwa Warumi sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 25. Warumi sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 25. Ni matumaini yangu kwamba wote tumepata. Nami katika Utatu Mtakatifu nitawatangulia kusoma, nalo neno la Mungu linasema: kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndiyo warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira. Maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka sheria katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wote wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayajuaye yale yaliyokuwako kana kwamba yamekuwako. Nayo aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwako uzao wako. Yeye aliyekuwa dhambi wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na bali na hali ya kufa ya tumbo lake sasa, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Alimtukuza Mungu huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki, walakini haikuandikwa kwa ajili yake, na kwamba imehesabiwa, na kwamba hivyo sisi Tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Somo la pili naishia hapa, na Mungu alibariki. Amina.
Asante, asante sana. Niombe sasa tusimame tukiri imani ya mitume katika ukurasa ule wa 4. Mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililoko popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Niombe tukae tafadhali. Wakati huu tunapokwenda kusikiliza matangazo ya ushirika, niombe nikaribishe kwaya ya Neema kutoka Kapalamsenga. Mpo? Asante, karibu, karibie hapa, na baada ya hiyo kwaya wataimba kwaya ya Tumaini, na mwisho kabisa tutamalizia shule ya Jumapili. Karibuni bila kupoteza muda.
Bwana Mungu asema leo hii anatusihi sisi wanadamu, ametuweka hapa duniani tuwe walinzi wa ndugu zetu. Bwana Mungu asema leo hii anatusihi
Kwaya ya Tumaini, kwaya ya Tumaini, shule ya Jumapili wakiwa wanasogea karibu, na baada ya shule ya Jumapili matangazo.
Amen.
Sijajua kama huwa wanasema na mstari wa moyo, mchungaji mwenyeji